Siku zote watoto ni azina ya baadaye. Leo ilikuwa siku ya Sabato, siku ya pekee sana kwangu. Tumefurahi pamoja na watoto na kuimba pamoja na watoto. Mimi nampenda mwanangu. Wewe je? Biblia inasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hivyo basi, Biblia inawatambua watoto. Na sisi je, tunawatambua watoto? Tunawapa nafasi gani watoto katika maisha yetu? Na tunawafundisha nini watoto katika maisha yetu? Tunawapa elimu gani watoto katika maisha yetu? Na tunaweka nafasi gani watoto katika maisha yetu? Mungu apenda watoto. Sabato ya leo ilikuwa tamu sana, nami nimeifurahia. Tumeimba pamoja na watoto, tumecheza pamoja na watoto, tumeruka ruka kama ndama pamoja na watoto. Tumefurahi katika jina la Bwana. Ewe mzazi, mlezi na ndugu yoyote ambaye una mtoto, nakukaribisha kila siku ya Sabato ya Bwana, njoo kanisani pamoja na mtoto, mpe raha yake. Imesalia raha ya Sabato tu kwa watu wa Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Siku zote tulinde kipawa kile tunachokiona kwa mtoto, maana mzazi au mlezi ndiye mtu wa rahisi kabisa kujua mtoto ana kipawa gani. Karibu kanisani. Uko na bra. Kuna usemi unasema, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ndivyo usemi huu unavyozunguka katika maisha ya watu, na kweli utakavyomlea mtoto ndivyo atakavyokuwa. Tuache watoto katika karama zao. Mtoto ukimwona anapenda kitu fulani katika maisha, ni vema ukamwendeleza katika hicho. Tusifuate mitaa ya kizungu, mlete mtoto kanisani. Ulikuwa nami Brighton Mwandenuka, mshiriki wa kanisa la Waadventista Mbeya Kati. Nilikuwa nimekuletea kilichoendelea katika kanisa la Waadventista Mbeya Kati Sabato ya leo. Sabato ilikuwa nzuri, watoto walichangamka kama unavyoona, lakini kuna mambo mengine watu wakaingia katika idara na kufundishwa masomo mbalimbali ambayo yanawasogeza karibu na Kristo. Unayenisikiliza na kualika na uje ujunge na kanisa la Waadventista Sabato Ulimwenguni kuendelea kujifunza zaidi mambo ambayo yatakusaidia katika maisha na kuelekea katika mbinguni kabisa. Siku moja tukutane kanisani.